Tunarudi golikipa wa Simba Sports ALLY Salim ambaye anazidi kung'ara katika mchezo uliopita, mchezo huu, lakini anadhihirisha ubora wa kiwango chake. Unafikiri ni wakati sahihi wa ALLY Salim kuendelea kuaminika, kupewa nafasi ya kuwa namba moja golikipa pale mlangoni?
Nafikiri kwa umri wake, kwa experience ambayo anaenda kuipata, kuna kitu kinakwenda kinaongezeka kwa sababu ni kijana mdogo, ametokea timu ya vijana, amepandishwa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya matukio ya kishujaa ambayo watu wengi hawakutarajia, inakwenda kukuongezea hali ya kujiamini. Kwa hiyo siku zinazozidi kwenda ataanza kujenga confidence ambayo itamfanya aweze kufanya maamuzi sahihi na kuweza kuimarisha kiwango chake. Ingawaje katika jana, katika zile penalti ambazo ameziokoa palikuwa pana madhaifu mengi, lakini huwezi ukamlaumu yeye kwa sababu yeye alikuwa anafuata maelekezo ya waamuzi wasaidizi. Penalti zote ambazo amezicheza alikuwa ametoka kwenye eneo lake, kitu ambacho hakikubaliki katika sheria za mpira. Sheria namba 14 ya penalti inazungumzia kwa kitu kiko wazi, lakini hilo wanasema sio shida zake yeye. Hizo sasa itakuwa ni maamuzi pengine na wapigaji wa klabu ya Yanga ndio waweze kucomplain. Kwa hiyo yeye amefanya makosa ambayo yamekwenda kuinufaisha timu yake, ni katika namna ya kutaka kujitetea. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kwa wakati mwingine lazima walimu wake kwa maana ya walinda mlango waweze kuendelea kumtengeneza na kuwa na namna bora ya kuweza kufanya save, kwa sababu katika mechi nyingine manake zingeweza kurudiwa. Lakini so far so good, kwa kile kifanya kimemwongezea nguvu, kinamwongezea ushujaa na pengine ataendelea kujenga hali ya kujiamini na baadaye kuona kwamba anastahili kuweza kuanza bila kuwa na presha yote. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwanzo mzuri. Unapoanza na ukafanya vizuri na ukawa shujaa, maana yake na kutengenezea hali ya kujiamini hata siku zijazo. Tofauti ukianza alafu ukafanya makosa, maana yake kujiamini kunapungua na pengine uwezo wako huwezi kuonekana pia.
Tatizo lilikuwa wapi? Kwa sababu imekuwa na mdahalo mkubwa mara baada ya Simba kutwaa ngao hii ya jamii kutoka kwa mlinda mlango ALLY Salim, na imefanya vitu vingi vifufuliwe mara baada ya Simba kuibuka na ngao hii ya jamii. Unafikiri tatizo lilikuwa wapi? Ni kwa wapigaji wa upande wa Dar es Salaam Young Africans kutozijua sheria za mpira, yawezekana ndio ikawa ni sababu ya wao kutokulalamikia kile ambacho mlinda mlango ALLY Salim alikuwa akikifanya.
Mimi nafikiri changamoto ipo kwa waamuzi, kwa sababu eneo ambalo penalty zina take off inakuwa liko mbali na eneo ambalo wamekaa wachezaji wale ambao wanakuwa ambao wanasubiria kuweza kuona, wanakuwa wamekaa mbali. Yule mpigaji sio rahisi kuweza kuangalia akiwa anapiga, kuweza kujua kama kipa ametoka na hasa akiwa amekosa. Huwezi kufikiria hiyo jambo. Yaani huwezi kuwa na akili ya fasta kwamba nimepiga ametoka, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo watu pekee ambao watakiwa waweze kuwa na uaminifu wa hali ya juu ni wale waamuzi. Sababu yule mwamuzi wa wale yule na namba 1 na 2 wanakaa kwenye nje ya mstari wa 18. Maana yake kutoka kwenye goli hapa wanakaa wanakuwa wanaangalia. Kwa wao ndio walitakiwa kuweza kuwa ni mawakili walio sahihi katika yale matukio. Benchi la ufundi liko mbali karibia mita 50, mita 60, kiasi kwamba huna uwezo wa kuona clear kinachofanyika katika lile tukio. Kwa hiyo nafikiri ni wakati tu wa waamuzi wetu kuweza kuboresha. Unajua kuna vitu vingine vinakwenda vinapunguza ladha ya haya mashindano yao ya ushindi kutokana na makosa ya watu ambao wamekuwa yakijirudia. Wao kazi yao ni kwenda kutafsiri. Tunatamani kuona timu zipate matokeo lakini kwa haki. Kwa hiyo wakati mwingine waweze kuongeza, na kumekuwa kuna makosa mengi, sio katika hili tu, makosa ni mengi, na pengine sio tu Simba ndio amefanywa vipi, hata kwenye ligi tunakuwa tunaona baadhi ya timu zikipata matatizo hayo hayo. Kuna nafikiri kuna changamoto kwenye sehemu ya waamuzi wetu, na ni vema kwa sababu ligi inatumia gharama kubwa, shirikisho wanaweka investment kubwa, wanajaribu kutafuta wadhamini, wanajaribu kuongeza watu kuja kusupport. Leo tunazungumzia ligi kuu soka Tanzania bara na wadhamini daraja ya kwanza wanapeka pesa, na kwenye ligi ya pili. Haya yote wanayafanya kwa maana ya kwenda kutangaza mpira wetu. Kwa hiyo nafikiri pia chama cha waamuzi wanatakiwa na wenyewe pia kuweza kujitathmini na kuweza kuona ni namna gani ambao watakwenda kuandaa waamuzi ili kupunguza haya malalamiko ambayo baadaye yanakuja kuharibu ladha za kiushindani, pengine tu kutokana na makosa ya mtu mmoja, aidha kwa kujua au kutokujua. Kwa binafsi nafikiri kuna kitu cha kujifunza, na hapa ni mwanzo mzuri. Tumeweza kuona hata baadhi ya maamuzi kwenye hizi tournament, tumeweza kuona watu walikuwa wanalalamikia, na tunakwenda kwenye kuanza msimu mpya. Hii ilikuwa ni maandalizi, tulikuwa ni vema basi nafikiri waamuzi nao wakati shirikisho, wakati Bodi ya ligi wakiendelea kuboresha baadhi ya maeneo, viwanja, gharama za labda kuongeza posho na vitu vingine, basi na wao pia waweze kuona, waweze kuendana na mabadiliko ambayo yanafanyika. Lazima tuweze kuwa na ligi bora, na haiwezi kupatikana ligi bora kama tutakuwa hatuna timu zenye uwezo mzuri wa kipesa, kama tutakuwa hatuna usimamizi mzuri, kama tutakuwa hatuna viwanja vizuri. Azam Media wanafanya kazi kubwa, shirikisho linafanya kazi kubwa, bodi ya ligi kazi kubwa, serikali. Kwa na wao pia kama chama cha waamuzi wana kitu cha kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapatia Tanzania kitu ambacho kinastahili kutokana na ubora wa ligi tuliokuwa nao kipindi hiki.
Kipi kifanyike?
Nafikiri kubwa tu ni watu kuishi katika taaluma zao. Ndio kubwa, yani watu kuishi kwenye taaluma zao, kwa maana kwamba unapokwenda kupewa majukumu yote kwenda kuyasimamia, hakikisha unafanya kazi yako kwa uweledi pasipo kuathiri ubora au pasipo kwenda kuathiri thamani au haki ya mtu mwingine. Ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kila mmoja nafikiri ni watu ambao wameaminika, ni watu ambao wana sifa, ni watu ambao wamepitia kwenye michujo ya ligi kutokana na ligi husika. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaaminiwa, hakikisha nawe basi unakwenda kutimiza wajibu wako kwa weledi na kwa kadri ya wale waliokuamini, ili kesho na kesho kutwa tuweze kupata tija. Tunapenda mchezo wa mpira wa miguu, ni miongoni mwa michezo pendwa, na siku za karibuni umeendelea kutokea kushika hisia za watu wengi. Watu wamekuwa wakifurahia, wakisafiri na kusapoti timu zao. Kwa basi ni vyema basi na haya maeneo mengine tukafanya marekebisho, kisiwe ni kilio ambacho kimekosa jawabu, kisiwe ni kilio ambacho hakina dawa, kwa sababu yamekuwa ni malalamiko ya siku hadi siku. Kwa hiyo mimi wito wangu tu bado naomba kwamba kila mmoja ambaye anakwenda kupewa dhamana ahakikishe kwamba anakwenda kutenda haki ili kuenda kuhakikisha mpira wetu wa miguu unazidi kusonga mbele na kuweza kuleta tija kwa vilabu, lakini pia kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa kumalizia, Simba amekutana na kipimo sahihi kwa taswira ya mwanzo mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa upande wa Yanga wamekutana na kipimo sahihi kwa Simba kwa taswira ya mwanzo mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nafikiri kama kuna kitu ambacho shirikisho walikifikiria na bodi ya ligi kizuri kwa hizi timu nne ilikuwa ni hii tournament. Binafsi nimeipongeza, imekuwa ni tournament nzuri. Kwa sababu gani? Timu zote hizi nne ni wawakilishi wetu wa michuano ya kimataifa, kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida. Wote wanakwenda kutuhakikisha kwa maana klabu bingwa na kombe la shirikisho. Na bahati nzuri au mbaya hawakupata vipimo sahihi vya kiushindani katika maandalizi yao kutokana na muda ambao walikuwa kwenda kujiandaa ulikuwa ni muda mchache, lakini pia walikuwa na maingizo mapya. Kwa hiyo walimu wakawa wanatumia muda mwingi kuweza kutafuta fitness na kuweza kuviorganize vikosi. Kwa hiyo hawakupata mechi zenye ushindani, ukiachilia mbali hizi haya mechi zao za kwenye siku zao, kwa maana ya Yanga na Simba ambao sehemu kubwa zinakuwa ni kama ni show off kuweza kuonyesha wachezaji na kile ambacho wanacho. Lakini kwenye hizi tournament maana yake kila timu at least impata mechi mbili na kuweza kujipima, kuweza kuona kile ambacho wamekiandaa kwenda kwenye kinyang'anyiro cha ligi, kwenda kwenye FA, kwenda kwenye klabu bingwa, kwenda kwenye shirikisho. Je, watakwenda kupata kile ambacho wanakitarajia? Kwenda binafsi nafikiri vilikuwa ni vipimo sahihi, kwa maana Simba wameweza kuona kwa kikosi walichonacho na mwalimu walionayo na mbinu zao ambazo wanazo, je, kwa hii tournament timu ambao walikuwa wanaifikiria kwenye vichwa vyao ndio hii. The same to Yanga wameweza kuona kwa kwenda kwenye klabu bingwa na malengo kwa kufika makundi au pengine nusu finali, robo finali, kwa kikosi hiki na kwa upinzani ambao tupata kutoka kwa Simba pamoja na Azam, tunaweza kwenda kuweza kufanya kitu. The same na Singida, the same na Azam. Kwa hiyo nafikiri kimekuwa ni kipimo sahihi, kwa sababu zilikuwa ni mechi ambazo zina ushindani, ni mechi za kimtoano. Mechi ya mtoano inakuwa tofauti na mechi ya ligi, kwa sababu mechi ya mtoano unakuwa na option moja tu ya kupata ushindi, lakini kwenye ligi unaweza kupata ushindi, unaweza ukafungwa, unaweza ukapata sare na bado usiathirike pakubwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri kilikuwa ni kipimo sahihi, na kutokea hapa nafikiri wote baada ya mechi hizi kuanzia leo hii wote watarudi kwenye meza ya majadiliano na kuweza kufanya tathmini ya kombe la klabu bingwa katika hatua ya awali. Kwa hiyo kwa siku hizi 4-5 watakwenda kukaa na kuweza kuona nini ambacho wanacho, kama wataenda kufikia malengo yao au la. Kwa binafsi nafikiri ilikuwa ni tournament nzuri ambayo imeweza kuwasaidia kuweza kujua walikotoka, walipo na kuona kuelekea.